Na nakumbuka katika kipindi kile ambacho tulikuwa na lile wimbi la kikombe cha babu Loliondo kule, yeye alikuwa ndio mkurugenzi wa NIMRI. Watu wanakwenda, watu wanatoa wagonjwa mahospitali wanawapeleka kwa babu kwamba kaoteshwa, sijui kaoteshwa na nani, wengine wanasema kaoteshwa na Roho Mtakatifu. Basi akishasema hivyo watu wanaamini. Nimekaa naye, nimezungumza naye, zungumza na daktari wangu Profesa Janabi, wote tulikuwa tunasema kwamba hatuamini, lakini watu wameamini. Na unajua watu wetu sisi wanaamini sana vitu hivi. Hata mganga akienda akimwambia bwana fulani anakuroga anaamini, fulani hakupendi anakuamini, anaamini. Na akishasema sasa kaoteshwa na ni mchungaji kwa wakati ule Askofu Laizer amebebea bango, Ndesamburo anasafirisha watu kwa helikopta kuwapeleka kwenye matibabu, ikawa kazi kubwa. Kuwepo rai kwamba labda tupige marufuku. Kwa sababu katika mazingira haya watu wanaamini, tutaonekana kwamba wangepona isipokuwa rais na serikali hawana mapenzi na watu wao. Tulikuwa nasema bwana, hii ni santuri tu kama ilivyo rekodi nyingine yoyote, itakwenda alafu umaarufu wake utashuka. Lakini tukakubaliana na Mwele kwamba waende wao watu wa NIMRI wakachukue zile hicho kikombe hicho, kwanza waone babu anavyotengeneza zile dawa. Pili, wachukue ile concoction yake ile waipitishe kwenye maabara yao, waone kwanza, je, babu hawalishi watu sumu? Maana kama anawalisha watu sumu hapa sasa tuseme hatuna msalie mtume. Lakini kama hawalishi watu sumu ila watu wanaamini, nikasema sisi hatuna hofu nalo hili. Kwa sababu ingekuwa analisha watu sumu ingekuwa maelfu maelfu wana. Maana hata kwenye baraza la mawaziri mle nikaona mawaziri wangu wamekuwa wanakula dawa. Mwingine anasema mimi natengeneza mabarabara na kwenda kuangalia hali ya barabara, kuna mvua. Kana waziri wangu wa ujenzi naye akapiga kikombe. Lukuvi alikuwa waziri wa tawala za mikoa na anataka kwenda kuangalia hali ilivyo. Napiga kikombe. Hofisa alikuwa waziri wa mazingira. Sasa kule unajua magari ni mengi, watu ni wengi, tuangalie hali ya mazingira, piga kikombe. Kaona hapa tukisema kwamba tuzuie hii kitu, tutaanza kupata rebellion kuanzia ndani ya cabinet. Kwa sababu wako watu wanaamini. Basi wakaenda wakachukua wakarudi wakapima, akasema bana, haina sumu. Watu hawali sumu. Je, kuna dawa yoyote mle? Wakasema kama kuna dawa kidogo sana. Lakini hata kama ingekuwa ni dawa kitaalamu kweli, kikombe tu ukinywa, kansa imekwisha, pressure imekwisha, tatizo la moyo halipo.
Sukari hakuna, kwenye matatizo ya nguvu zile zinarudi. Tumetoka mbali sana. Wakafanya na analysis ile, wakaniletea, wakasema mzee, hakuna kitu cha maana hapa. Lakini maadamu watu wanaamini. Ila sasa kitu cha ushauri mkubwa ni kwamba sasa watu wakienda kule wenye maradhi haya ya msingi wasiache kula dawa zao. Kwa sababu wengine wakitoka kule wanakwenda wanakunywa Fanta. Sasa bana, mtu amekwenda amekunywa kikombe kile, kisukari hana kabisa, wanapiga Fanta tu. Baada ya muda wengine kisukari kilipowabana wakaenda kwenye koma kabisa. Na wengine hawaku survive. Kwa tupita kile kipindi kile kigumu pamoja na yeye, lakini alitushauri vizuri kwenye serikali. Santuri ile ikaisha umaarufu wake. Watu walipogundua kwamba hata wakienda kule hakuna chochote anachokipata, people sober up.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.